Yo, yo, Master Moji ni Moko Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau ku comment, ku subscribe, utamia notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza.
Ibana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix? I hope uko poa, au sio? Ibana, leo tupo kitaa fulani hivi ambako pia tumeweza kuandaa exclusive interview ambayo na imani kabisa kwamba utaenjoy, au sio? Cha msingi endelea kubaki na sisi kwa sababu tushakwambia kwamba Kaskazini Mix tunakupa vitu ambavyo wewe unavipenda, au vipi bana eh? Kama kawaida sisi kupitia YouTube channel yetu andika tu Kaskazini Mix, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Ukiingia tu pale YouTube ukiandika Kaskazini Mix, kwa chini yake pale kuna maandishi mekundu ambayo yatakuja yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification uweze kuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Lakini pia social network kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Bana, Moko moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. So design kama leo tumeamua kutimba studio kwake kwa ajili ya kuja kupiga naye story. Tunajua mambo mengi sana kupitia producer huyu ambaye anajulikana kwa jina la Moko. Vitu vingi sana ambavyo anavifanya pia tutavijua kupitia yeye mwenyewe kwenye exclusive interview ambayo tutakuwa tunafanya naye. Na leo tumeamua kutimba kwenye studio yake hapa, au vipi? Triple D President babake na Karai kama kawis kama Dawis, nipo kwenye mic hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile kitu roho yako inapenda, au vipi? Don't go nowhere, endelea kutulia hapo hapo, na hii ni Kaskazini Mix, usisepee. Ebana, tuko na Moko kama jinsi ambavyo tulikutaarifu kwamba ni exclusive interview ambayo tunafanya naye, au vipi bana? Moko, kama kawa
Yes mzee. Safi kabisa, fresh.
zuka sana mzee wangu.
Mzee kabisa bro.
Bana, ushombe ushombe fulani hivi mzee, Zanzibar hii au vipi?
Hamna hiyo kilo, kwa bado tupo kwenye mwambao mule mule.
Au sio?
Yes.
Bana, kwanza kabla hatujaenda kwenye mambo mengi sana, inabidi tujue kwanza ile jina la Moko lilitoka wapi, yani historia kidogo ya jina la Moko.
Ya, Moko sio historia, Moko ni jina tu la asili. Ni majina yangu ya mwanzoni kupewa kabla ya kuitwa majina mengine kwenye kitambulisho. Kwa hiyo Moko ilikuwa jina la kwanza kwa sababu ni jina ambalo linatokana na wazee wetu, kwa ni jina la asili tu.
Okay, kwa hiyo uliamua kulichagua liwe kama jina lako ambalo mpaka leo linakutambulisha kwenye.
Yaani sio niliamua tu nilichague kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nikienda, kwa baadhi ya ndugu zangu nikienda wanaitumia sana jina hilo. Sasa wakati ulipofika nahitaji kutumia AKA, siwezi kujiita Juma eti. Lazima nitafute kitu ambacho kinaweza kuwa kiko tofauti. Ndio maana tunaona kuna watu wanajiita kina Director Kilonzo sijui, yani kuna mtu anaamua atumie jina lake ile original. Kuna wengine watajiita Mangi sijui nani na something.
Okay, inabidi tujue mambo mengi sana kupitia wewe mwanangu. Chemistry yako na maproducer wengine ikoje?
Iko fresh kabisa, sawa kabisa.
Na share kila kitu nini, ideas na vitu vingine.
Vitu vya kwenye muziki tuna share. Mara nyingi tuna share vitu vingi, tunakutana, tunafanyaje, tuna meet hivyo yani.
Okay, mpaka Alikiba akakuamini au ufanya naye kazi, ulikuwa na kitu gani cha ziada hasa ambacho kilimshawishi kuweza kufanya naye kazi?
Mimi nahisi kama kuna kitu cha ziada yeye ndo alikiona kwangu mimi. Na ndio maana yeye akashawishika kufanya kazi. Lakini mimi ninachoamini nafanya kazi kadri ya uwezo wangu, nafanya kazi na kitu kingine ambacho mimi naamini sana kwenye wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo inawezekana ikawa wakati wa Mungu ndio umefikia wa mimi kufanya vizuri. Ndio maana naona sasa hivi kazi zangu zinafanya vizuri. Unajua hivyo? Huenda sio labda kwa umahiri sana, lakini mimi nafanya kazi kadri ya uwezo wangu, kwa ustadi wangu wote. Kwa hiyo labda ule ustadi ambao mimi niko nao yeye ulimvutia. Yes.
Okay, na ukizingatia sasa hivi kuhusiana na huu timu ambao upo, kuna team Diamond, team Alikiba. Kwa upande wa Moko, unaweza kufanya kazi sasa hivi kwenye record ya Wasafi?
Mimi nafanya kazi kwenye rekodi yoyote na kwenye studio yoyote na msanii yeyote nafanya naye tu kazi.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaongea sana kuhusiana na msanii ambaye anawakilisha King Music, Abdu Kiba. Kuna watu wanasema kwamba Abdu Kiba kama hajui kuimba, na wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao unafanya naye kazi pia, na udhaifu wake mwingi unaujua vipi? Kwa hichi kina ukweli wote?
Ukisema Abdu Kiba hajui kuimba, anayeongea yeye anamaanisha kile ambacho yeye anakifahamu. Unajua swala la mtu kujua kuimba inatokana naye anamsikiliza. Sasa ushanipata bro? Kuna mtu mpaka leo hawezi kumshabikia Chris Brown na hamkubali. Sio kama hajui kuimba, isipokuwa yeye muziki anaofanya haupendi. Kuna mwingine anamshabikia Jay-Z, mwingine anamshabikia huyu. Swala la Alikiba kusema hajui kuimba sio kweli, kwa sababu Alikiba anatoa nasema huyu sogea nakutajia sasa Abdu Kiba, sorry.
Tunamzungumzia Abdu Kiba hapo eh?
Abdu Kiba anatoa huyu Sodem kipindi kile, ile nyimbo kufanyaga na Alikiba, alifanya na Wa Mitego na Neighbor.
Inaitwa Huyu Sodem, ngoma yake ambayo ndio sisi tumeifahamu. Wimbo ulivyotoka ulikuwa wimbo mkali sana. Hatukuwa tunaona madhaifu yote, tukaushabikia, tukapenda, akawa anatoa manyimbo yake mengine mpaka ikaja Kiba Square ile, wakawa wanatoa nyimbo zao za kundi na nini, mpaka sasa hivi tumefikia wanafanya nyimbo za Kings na nini. Msanii mkali sana kwa upande wangu mimi, msanii mkali sana. Isipokuwa swala la fulani hajui kuimba, si fulani hajui, hivyo vitu waga haviishagi yani kwenye maisha. Always hakuna mtu atakukubali, kila mtu hawezi kukubali kwenye maisha. Lazima kuna watu watakukubali, wengine watakukataa. Wewe unasema hajui kuimba, kuna watu wamemfollow na wamemfollow kwa sababu ya muziki wake. Kwa watu wanamsikiliza kila siku. Kwa hiyo sio, yani msanii mzuri, msanii mkali.
Okay, na kuchelewa kwa kutoa nyimbo kwa Alikiba, wewe ni mtu ambaye pia uko naye na mnafanya naye kazi pamoja. Watu wasema kwamba jamaa kama ni mvivu hivi, na hii kuna ukweli wote?
Hapo sifahamu sana kwa sababu masuala ya Alikiba kutoa nyimbo kwa wakati ni swala la management. Sidhani kama kuna producer yoyote anaweza akafahamu. Inaweza kuna wakati hata mtu wake wa karibu kabisa anatembea naye na hajui kwa nini anachelewa kutoa wimbo. Hayo ni mambo ya management, lakini pia ni masuala ya maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini pia mimi sioni kama anachelewa. Anatoa kwa wakati kwa sababu wewe kama shabiki umempenda Alikiba, lazima utapenda na system yake ya muziki wake. Huwezi kuwa shabiki unaweza kupanga masharti kwenye kazi za mtu. Yaani mimi nije nyumbani kwako nikwambie mbona unalala saa 5 usiku, lala saa 2. Yaani kwa kawaida ukilala saa 2 unakuwa na afya, unanenepa. Wakati yeye mwenyewe anaona akilala saa 5 ataamka saa 7 mchana na maisha yataendelea. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa kabisa.
Okay, na hatujawahi kusikia ngoma yoyote ambayo ni ya msanii wa kike ambaye imetokea kwa Moko. Kuna nini ambacho kinatokea au kuna kazi ambazo zipo si hatuzijui?
Inawezekana labda ikawa kazi za wanawake nilizozifanya labda hazikufanya vizuri, lakini sio kama hakuna. Zipo kwa sababu nisha kufanya project ya Chemical na ilitoka kabisa, ina video, official video na kila kitu, na lakini zipo kazi nyingi za wanawake nilifanyaga. Japokuwa labda hazikwenda sana kiasi kwamba wewe ukawa unazifahamu na nini au watu wengine wakawa wanazifahamu. Lakini kazi zake pia nafanya kazi za wasanii za wanawake nyingi.
Okay, na kuna project yoyote ambayo ipo kwako kwenye studio ambayo ni ya msanii wa kike bado haijatoka?
Mimi na project nyingi sana ambazo, yaani nyimbo zangu mimi zilizotoka na zisizotoka nyingi ambazo hazijatoka. Kwa sababu kila siku naendelea kurekodi, kwa na nyimbo nyingi sana za wanawake, nyingi sana.
Hivi hii ambayo inasemekana kwamba Moko ni producer ambaye yuko chini ya Alikiba, ndio kweli wote?
Mimi sipo chini ya Alikiba. Mimi si producer ambaye nafanya kazi zangu, lakini nafanya kazi pia na Alikiba. Lakini siko chini ya Alikiba kwa sababu siko kwenye recording. Yaani mimi sipo kwenye, yaani sio producer ambaye nafanya kazi na lebo ya Alikiba tu basi. Mimi nafanya kazi huko nafanya, na mimi nafanya kazi zote. Kwa hiyo mimi siko chini ya Alikiba isipokuwa nafanya kazi na Alikiba.
Okay, na tetesi ambazo zipo pia studio ambayo unaitumia ni Alikiba. Vipi, unaweza kutuweka wazi kuhusiana na hilo?
Na yenyewe pia sio, kwa sababu Alikiba ana studio nyumbani kwake. Na isiyo hapa studio yangu mimi iko Sinza, hapa ni studio. Ni sehemu ambayo mimi nafanyia kazi, ni kiofisi changu. Kwa hiyo sio studio ya mtu mwingine yoyote.
Yes, hebu tujue kitu kimoja kutoka kwako. Moko ni mtu wa aina gani unapokuwa studio, labda ni vitu gani ambavyo hauvipendi kwa msanii anapokuwa anakuja studio?
Mimi mtu safi tu, sina masharti, yani mimi sina masharti. Kikubwa sana kazi. Yaani mtu kama anakuja ajue tu yani anaenda wapi, anaenda studio, anaenda kufanya wimbo, yuko vizuri msanii. Basi yani sina masharti wala sina vigezo, sina kitu chochote yani. Niko sawa, niko fresh.
Na vipi kuhusiana na issue ya kuwa na lebo na wasanii, kwa sababu maproducer wengi ambao tunawajua ni kwamba wanakuwaga na wasanii wao ambao wanawasimamia. Kwa upande wako vipi?
Mimi nadhani swala la producer kuwa na lebo ndo kila mtu anatamani kufikia kwenye iko kilele. Lakini sasa mwisho wa siku hautaki kufanya kitu kwa sababu kuna mtu amefanya. Mimi nipo kwenye plan nafikiria, lakini bado sijafanya. Kwa hiyo niko na malengo ya kufanya hilo swala lakini bado sijalifanya.
Okay, Moko, kitu kingine ambacho nataka kukifahamu kutoka kwako, kuna hii unajiita Moko Genius. Inabidi tufahamu pia kuhusiana na genius wa Moko vipi?
Genius bwana, jina tu la kawaida. Jina tu ambalo watu ambao walikuwa wananifahamu ni siku za nyuma nyuma kidogo, wakati niko sio mkubwa sana. Mimi bado sio mkubwa sana, lakini kipindi ambacho bado nilikuwa niko mdogo zaidi. Kwa watu walikuwa na compare kazi zangu, yaani utendaji wangu wa kazi, lakini pia na rika langu. Kwa watu wakawa wanaenda udogo bwana Genius sababu ni mdogo afu anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Genius ilikuja kama pendekezo tu la watu, walikuwa jina ambalo mimi nimejiita, lakini kwa sababu liliitwa na watu wengi, alafu nikaona sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye Moko nikaiunganisha na hiyo hiyo ndio AK yangu kwenye jina.
Okay, na kwa taarifa ambazo zipo tunajua kwamba Genius umeanza kurekodi tangu ukiwa mdogo. Ni producer gani ambaye alikuhamasisha wewe kuweza kuingia katika mambo ya kuproduce?
Mimi producer ambao wameniinspire ni hao ambao mpaka sasa hivi wapo wengine. Japokuwa kuna baadhi hawafanyi sasa hivi kama kina Kameta wale kipindi kile, kwa sababu ujue sisi marika yetu sisi tumeanza kusikia muziki na kuuelewa kipindi cha kina Kikulacho kile, kipindi cha kina Feruzi. Kwa producer ni wale kina P-Funk Majani, kina Kameta sijui, wakaja kina Maneke, wakaja kina Mr. T, wakaja kina Pancho, unajua hivyo. Hao ndio maproducer ambao maproducer wengi ambao sasa hivi tuko, hao ndio watu ambao tulikuwa tunawasikiliza sana sana kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio maproducer ambao, yaani kwa maproducer wote ambao kwenye kile kipindi ambacho mimi sikuwa nafanya kazi wao walikuwepo, mimi nilikuwa nawasikiliza na walikuwa wananifundisha vitu wote, yani kina Master J sijui, yani wote, yani kina Makochali wote yani. Yes.
Okay, na kwa upande mwingine inabidi tufahamu kwamba ngoma ambayo ulifanya ambayo ilitambulisha au ikakutambulisha kama Moko, lakini pia mafanikio yote ambayo umepata kupitia kazi ambazo umeanza kuzifanya tangu Moko umeanza kuwa producer mkubwa hapa town.
Na kazi ambazo mimi kazi ya kwanza ambayo walau kidogo ilikuwa imefanya vizuri ilikuwa ni kazi ya Akili inaitwa Nikwambie. Baadaye tukafanya project ya Timbulo inaitwa Ndotoni. Hizo ndo kazi za awali kabisa mimi kuzifanya. Lakini tukitaka tuzungumzie mafanikio ambayo niko nayo kwenye tasnia ya muziki, nadhani mafanikio makubwa ambayo mimi ninayo na najivunia ni rasilimali watu kabla ya vitu vingine vyote. Yaani kuwa tuna wimbi la watu wengi ambao ninaweza nikawatumia kwa namna moja au nyingine. Kuna watu nilikuwa siwezi kuwafikia zamani, sasa hivi naweza nikawafikia. Watu walikuwa hawawezi kunifikia kwa wingi, lakini kwa sasa hivi wanaweza kunifikia. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho naweza kumshukuru Mungu ninacho. Kwa hata riziki inakuja kutokana na huo wingi wa watu. Watu walikuwa wadogo na riziki ilikuwa ndogo. Watu kadri wanavyozidi kuongezeka na riziki pia inazidi kuongezeka.
Okay, na kwa upande mwingine labda tujue ni msanii gani hapa Bongo ambaye unatamani kufanya naye kazi sana yani, na unaamini kabisa kwamba nikipiga ngoma moja na jamaa fulani hivi afu mambo yataenda poa sana.
Wasanii wote ambao mimi sijafanya nao kazi na wish nifanye nao kazi. Wote, kwa hiyo sio mmoja tu. Kwa sababu mimi sijafanya kazi na wasanii wengi sana. Na mimi siwezi kuwawish mastaa tu. Kuna wakati pia nawish kufanya kazi na wasanii ambao wako chini lakini wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na wasanii wote ambao sijafanya nao. Yaani kila mtu ambaye anaona hajawahi kufika kwenye mikono yangu tukafanya kazi, yaani mimi namtamani nifanye naye.
Okay, na watazamaji wanataka kujua ndoto za Moko Genius kwenye muziki haswa nini? Yaani kuna zile ndoto zako ambazo uko nazo, hebu tujulishe na sisi tuweze kujua.
Na ndoto kubwa sana. Lakini kikubwa ambacho nakitamani ambacho naweza kukizungumza, watu kwanza wafahamu sasa hivi career hii ambayo naifanya, na watu wa support sana kwenye hii career. Ila vizuri vingi vinakuja kwa sababu nikivifanya vingine kuwa vitu vya hadharani, na maana tena nakuwa sina exclusive. Hata siku nikija nikifanya iko kitu na hiki sasa kiongeaga bwana. Kwa sasa hivi kwanza watu waendelee kunisupport sana, naomba watu wasupport sana kwenye hii career ambayo niko nayo. Watu wanaamini mimi ni producer anafanya vizuri, na mimi ni producer anafanya vizuri kweli. Watu waendelee kusupport kwenye hizi production ambazo tunazifanya sasa hivi. Ikifika wakati wa kufanya kitu kingine kipya, labda kuleta product, kufanya nini, watu wataona na pia nitaomba tena nguvu kutoka kwao.
Okay, labda ishatokea kwa siku ambazo upo mtu akwambia da Moko unajisikia sana, na ukisikia kitu kama hicho wewe kama wewe unafanya.
Hiyo sifa sijawahi kuwa nayo mimi, sijawahi kuwa nayo. Na kwa sababu sijawahi kusikia, yani sijawahi kuambiwa mimi najisikia. Na kwa sijui, lakini hata mtu akiniambia, kwa sababu sio career, yani sio huruka yangu, siwezi kujisikia vibaya kwa sababu kama nilivyokuambia toka mwanzo, huwezi kumzuia mtu kuongea kile ambacho anakifikiria. Kwa hiyo kila mtu atakachokiongea anatakiwa ukipokea tu mwisho wa siku, alafu basi. Lakini kujisikia sina nini hapa, mimi sipo kwenye hayo mambo bwana.
Okay, na tuseme labda siku hiyo Moko kapata nafasi ya kukutana na msanii kama Chris Brown, ungetamani kufanya naye kitu gani hasa?
Hakutokuwa na kingine zaidi ya kufanya mdundo tu mimi nadhani. Yaani na wawishi wengi kama tunapata bahati ya kukutana na watu kama hao, na ndo ndoto zetu najua ndo kufikia kilele cha ndoto ambazo sisi tunaziota. Kwa hiyo kukutana na mtu kama Chris Brown mnafumua tu magoma, hamna kitu kingine bro. Yes.
Okay, na nataka nijue kitu kimoja Moko, kwa producer kutangaza bei ya kurekodi ngoma kwa upande wako huwa inaweza ikamwathiri kitu gani?
Sijui, lakini kwa mimi naweza nikajizungumzia. Ila kwa producer mwingine siwezi kujua. Ila kwa mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mwisho wa siku biashara ya studio au kazi za studio ni kazi ambazo zinaendana na vitu hivyo. Kuna wakati unaweza kumfanyia mtu wimbo, umependa tu kitu chake, hana kipato chochote, lakini umependa anachokifanya, ukamfanyia tu, ukasema mimi nakufanyia tu. Lakini pia kitu kingine, ukitangaza bei fulani maalum, ina maana unamtengenezea mtu ajue kabisa kwamba nikienda pale Nikiwa chini hapa siwezi kupata hiyo bidhaa. Kwa mfano, ukienda sehemu kununua kitu, ukasikia speaker inasema chagua shilingi 1000 kwa sababu bei imetangazwa, ukienda na shilingi 900 huwezi kununua hicho kitu. Ila ukutana na kitu ambacho kimemwagwa tu ukaambiwa hapo bei maelewano, ina maana unaweza ukachagua na mkapatana ukanunua kwenye pesa ambayo wewe unayo. Kwa maana yake sasa nikiwa nimetangaza bei yangu, ina maana nafanya labda wimbo mmoja kwa shilingi 4000, ina maana mtu akija na shilingi 3900 nisirekodi kwa hiyo bei. Sio unanipata hapo? Kwa hiyo kuna wakati kuna watu wanahitaji misaada yetu kwa sababu wanaamini sisi tunaweza kuwasaidia kwenye namna moja au nyingine, na kwa sababu sisi kuna wakati tunahitaji misaada yao, tunategemeana. Mimi siwezi kuwa na bei hiyo kwamba hii ndo bei yangu, yaani kutoka hapa huku chini siendi au kutoka hapa juu siendi, hapana. Nikisema nafanya kazi kwa shilingi 4000 ukija na 5000 maana nitaiacha, sio kweli.
Okay, na kuwepo kwa team labda team Kiba, team Diamond, kwa upande wako unahisi hichi kitu ni kinakuza mziki wa wasanii wa hapa Tanzania au ni kinaua kabisa mziki wa Tanzania?
Kwa sababu ni kitu ambacho tayari tuko nacho. Na ndio maana ujue Tanzania sisi tuna kitu kimoja. Tunaamini kwenye vitu zaidi ya moja au vitu zaidi ya mbili. Vikizidi hapo sisi hatuvipi nguvu. Unaweza kukuta kuna wasanii hata watano, lakini anakuja mtu kufanyia interview anakuuliza maswali kuhusu wasanii hao wawili tu. Ndio jinsi ambavyo sisi tunaua career zetu. Unaweza kukutana na mtu anakuuliza maswali ya wasanii wawili, wakati kwenye nchi kuna wasanii 10 labda ambao wote walitakiwa wawe kwenye level ya, unajua hivyo. Kwa hiyo ile na sisi wenyewe ndo tunaua hiyo kitu, kwa sababu kadri tunavyozidi kumfanya kwenye kila interview tumzungumzie msanii mmoja, ndio tunazidi kutengeneza wasanii wengine kuwaua, kwa sababu unakuta mwisho wa siku kwenye interview hatumtaji Moni Central Zone, unajua hivyo, hatumtaji Country, hatumtaji Nikiwa Pili. Tuna wasanii wetu wawili tumewatarget hao hao kwenye kila swala. Hivyo ndio jinsi ambavyo career zetu sisi tunavyozidi kuziharibu. Kumbe itakiwa kwenye nchi kama Tanzania kwa kuna wasanii hata 20 na wote wanafanya vizuri, wote wakubwa na mangoma wapo international wako nini. Lakini sisi tunachoamini kwa kuna mtu huyo mmoja, ili tuwe tuna bora yule mmoja tumtoe, afu tumweke mtu mwingine pale juu akae. Naye akae, tukiona atufanye atuchanganya changanya tunamshusha, tunamweka mwingine. Kulikuwa kuna uwezekano wa kupanda wote wakapanda hivi. Kila mtu akapata riziki yake. Hata wasanii wakiwa 100 na wote wanafanya vizuri, haimaanishi muziki tu ndio utapungua nguvu. Muziki utaongezeka nguvu. Kwa hiyo timu ziendelee kuwepo, kwa sababu ujue maana ya timu ni maana ya mashabiki tu wa mtu. Kwa hiyo ukisikia sijui timu Vanessa, maana ni mashabiki wa Vanessa. Kwa hiyo hawana ubaya wowote, ni watu wazuri tu, lakini inategemea timu zetu sisi tunazitumiaje.
Okay, kibongo bongo kuna story ambazo zipo kwamba maproducer wengi sana wa hapa Bongo wengi wao ni maskini, lakini pia ukijaribu kuangalia kazi ambazo wanazifanya ni kubwa. Yaani nini hasa ambacho kinachangia au kuna ukweli wowote kuhusiana na hicho?
Kwa sababu yanasemwa, mimi siwezi kusema ukweli hamna. Kwa sababu yanasemwa basi yatakuwa yana ukweli ndani yake. Lakini swala la producer kuwa hana pesa, hana maskini, amefanya kazi kubwa, kuna wakati pia hilo zoezi sio zoezi la kumlaumu msanii wala producer kuna wakati. Kwa sababu si binadamu tumeumbwa na nyoyo za matamanio. Ukiwa unakuja kwangu kuomba msaada unasema nikifikia mafanikio nitakuja kukurudishia fadhila. Lakini fadhila kwa kawaida mtu huwaga hadaiwi. Fadhila ni maamuzi ya mtu. Kwa anaweza kafikia kwenye mafanikio na asikurudishie hata 100 kwa sababu alikuahidi tu, na alikuahidi kwa njia ya fadhila, sio kwa njia ya makubaliano. Lakini sasa kama producer ingekuwa analipwa kwenye system fulani, serikali inatambua kwamba producer kila anayefanya kazi au kwenye kila kazi ya msanii kuna haki 1, 2, 3, hizi lazima zirudi kwa producer, hizi lazima ziende kwa mpiga gitaa, ziende kwa mtu mtunzi, ziende kwa nani. Tungeona mwisho wa siku producer wetu wa zamani wanakuwa na pesa nyingi kuliko sisi tunaokuja sasa hivi, kwa sababu wao wamefanya kazi nyingi na wametutangulia. Lakini hivyo haiwezi kuwa, kwa sababu swala la producer kuwa na hela ni swala la msanii kuwa na moyo kiasi gani. Ndio maana kuna msanii akiamua leo producer wangu nitamtunza gari, nitamtunza gari. Nikiamua producer wangu leo nitampelekea shilingi 10,000, nitampelekea shilingi 10,000. Nikiamua nikifika studio naweka umeme, naweka umeme. Kwa hiyo yani hizo masuala producer anapataje, anafanyaje, tofauti na ile pesa ambayo anakulipa kwenye session. Hakuna pesa nyingine utaitegemea kwa sababu ya system zetu. Kwa hiyo ni masuala tu ya juu juu kwa maserikali. Sisi tunahitaji si mabasata huko, sijui makosota manini. Na hizo ndio system ambazo zinatakiwa zidili sana na haki za wasanii na maproducer.
Kesi nyingi ambazo zipo, wasanii wengi ambao ni wapo kwenye mainstream wanapofanya kazi na maproducer huwa hawalipi maproducer. La isha kutokea kwa msanii yote akaja hapa mkubwa kabisa, unajua kabisa msanii huyu kwenye mainstream, lakini akataka kufanya kazi na wewe.
Msanii akitaka kufanya kazi bure, maana yake wewe mwenyewe unataka ufanye naye au hutaki. Ukiwa hutaki huwezi kumrekodia mtu wimbo wa bure. Ukiona msanii amerekodi nyimbo bure na akaondoka, afu baadaye ukaenda ukalalamika kwenye media, maana yake mpuuzi ni wewe ulirekodi wimbo wa bure ukategemea kuja kulipwa baadaye au ukategemea kwenda kulalamika.
Lakini kama umefanya wimbo wako ukataka kulipwa, kile kidogo ulicholipwa kile ndio cha kwako. Bado tunarudi kwenye swala la kutaka kurudishiwa fadhila baadaye. Ina maana msanii akija studio aje kukukaba nirekodie, unamrekodia either una uhitaji wa kitu fulani. Lakini pia wasanii kuwa wanarekodi bure, wasanii wakubwa, hiyo system tunaifahamu, sio jambo la siri, ni jambo ambalo tena lipo. Aliko linafanyika, watu wanafanya rekodi nyimbo zao bure, zinaenda zinafanya vizuri. Kwa hiyo kuna wakati producer kweli yuko chini na ana uhitaji na anaamini kupitia wewe kuna sehemu atafika. Kwa hiyo akikuomba afanye na wewe ngoma, amaanishi labda hajui thamani ya muziki aliyokuwa nao anataka kukufanyia. Isipokuwa yeye anachomaanisha ni kwamba anahitaji kupitia jina lako wewe kuna sehemu na yeye aende. Kwa hiyo hata msanii kama ni msanii wa kujiongeza, hata kama umeambiwa bwana bro kuna beat yako hapa ya bure, sister kuna beat yako hapa ya bure, njoo rekodi. Yule producer hamaanishi bure, lakini bado tunarudi kwenye system. System zikiwa zimekaa vizuri, hamna mtu anaweza kalalamikia hilo swala, kwa sababu hata ukija kurekodi nyimbo bure studio, nyimbo ukitaka kutoka, ukipeleka kule kwenda kusajili wimbo wako, utaambiwa bwana tutajie majina ya producer, taja jina la sijui la nani, haya producer hapa anaingia atapata asilimia kadhaa, au atapata asilimia kadhaa. Kwa hiyo hata asipolipwa studio, ataenda kulipwa kule kwenye miraba.
Kutokuwepo kwa tuzo yoyote hapa Tanzania kwa upande wa maproducer, hii kitu nyie inawaathiri vipi labda kwa kazi zenu ambazo mnazifanya?
Sio tu kwenye maproducer, kwenye industry kwa ujumla. Unajua tuzo kuna wakati inaonyesha uthamani pia, lakini pia kuna wakati inakupa nguvu ya kufanya kazi kwa spidi, kwa sababu ukiamini tofauti na hizi shilingi 100 ninazozipata, kuna wakati career yangu itazidi kukua na kuonekana. Zamani zilikuwepo, kama miaka mitatu minne hapo nyuma zilikuwepo. Watu walikuwa wanapata na tulikuwa tunaona mtu akichukua tuzo hata ile miezi 6 ya mwanzo, kwanza inakubadilisha hata mind yako. Unajiona kabisa kama yes, mimi na kitu changu special na ukubwa wangu ambao watu wamenipatia. Unajua hivyo. Kwa hiyo tuzo zirudishwe tu, ni kitu muhimu. Yes.
Okay, na tumeweza kuona Tanzania kwenye tuzo za Afrima tumeweza kutoa wasanii, tumetoa maproducer, lakini hatujatoa msanii yoyote ambaye anafanya mziki wa hip hop Tanzania. Wewe unahisi iko wapi? Nini ambacho wasanii wa hip hop wanafeli sana?
Hapana, swala sio kufeli. Nimekwambia mwanzo sisi tunaamini kwenye kumfanya mtu mmoja kuwa bora zaidi kuliko kutengeneza wasanii wengi. Lakini pia kingine, muziki wetu si unazidi kukua siku hadi siku. Tunakumbuka zamani ilikuwa msanii ambaye anatoka kwenda kushindania Afrima walikuwa wawili au mmoja. Ila sasa hivi tunaona wasanii wa kike wameingia, wa kiume wameingia, wameingia mpaka madensa, wameingia maproducers. Yaani muziki wetu unazidi kukua. Kwa hiyo tusiwe tuna haraka sana. Taratibu tuwe tuna speed ya kufanya kazi, lakini tusiwe tuna malalamiko mengi. Akasema Simba hatujaingia tunaonewa tunafanyaje? Hapana, tuonewe. Kwa sababu hata zamani madensa hawakuwa wanaingia, maproducer hawakuwa wanaingia na walikuwepo wakali. Kwa hiyo muziki wetu unazidi kukua siku hadi siku, lakini pia utandawazi unaongezeka, watu wanazidi kuona na vitu kama hizo. Kwa hiyo itafikia siku tu wataingia wasanii wa hip hop watano, na producer 10, sijui nini. Yaani hivyo siku tutafika, tutaingia kwenye nomination na tutashinda pia.
Ule msemo wa Madee alivyosema kwamba hip hop hailipi kwa producer Moko, hiyo haukubali?
Hakuna kitu ambacho hakilipi, kila kitu kinalipa na kila kitu kina faida. Kingekuwa kilipi wao wanaofanya sio kama wasingefanya pia wana hip hop. Unajua wana hip hop hawafanyi kwa sababu wanafanya tu watu wanapenda. Wanaifanya kama biashara. Na mbona inawaingizia pesa? Na unapishana na mwana hip hop yuko vizuri kapendeza, yuko msanii wa kuimba, ana maisha mazuri, anapush ndinga kali. Sasa utasemaje hailipi? Sasa mimi nakuwa sielewi sasa.
Okay, Moko kapata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ungemwambia ni kitu gani hasa kwenye industry yenu kiweze kurekebishwa?
Tutengeneze tu mazingira ya kupata haki zetu. Yaani system tu zikae vizuri. Hiyo hata ukikutana na waziri, tunahisi waziri husika kwenye sanaa na michezo kama kina Mwakyembe na nini. Isipokuwa kama vilizungumzika vikashindikana, siku kukutana na rais tutagusia kwenye masuala hayo hayo. Kama tunavyoona, kama nilivyozungumza mwanzo, haki ya producer inaishia kwenye session. Session kama hujalipwa ina maana wewe hutolipwa tena. Session kama ukilipwa ina maana wewe yako ulipwa ndio hiyo hiyo moja kwa moja hutolipwa tena. Nchi za wenzetu ambazo tunaona mpaka sasa hivi zinazidi kuendelea kwenye muziki ni kwa sababu producer anakuwa amebaki kwenye kila haki yako ya muziki. Ina maana kama YouTube utapata shilingi 500, labda shilingi 100 ni ya producer. Unajua hivyo, kama sijui kwenye matangazo yako sijui utapata shilingi 1000 ya producer shilingi 50. Kwa hiyo zile pesa zinavyokuwa nyingi nyingi na umefanya kazi za wasanii tofauti tofauti, kazi nyingi, wingi wako wa pesa ndio unakuja pale. Ndio maana unakuta mwisho wa siku producer anaweza akawa na hela kuliko msanii kwa sababu producer amefanya kazi za wasanii wengi.
Kwa sababu sisi hiyo kitu hatuna, ina maana ndio maana unaishia ukipata 100,000 yako umerekodia mtu kwa 100,000, kwa 50,000, 10,000, hiyo pesa uliyoipata ndio inaendelea kuwa pesa yako. Kwa hiyo nikikutana naye ombi langu lingekuwa hilo tu.
Okay, la mwisho hili hapa mwanangu, kuna mwana ambaye anakutazama kupitia Kaskazini Mix ambaye anatamani kufanya kazi na Moko, anaanzia wapi na anaishia wapi mpaka kukutana na Moko?
Mimi sina process za kunikuta. Mimi kwenye Instagram yangu na namba zangu za simu na nimeziweka mwenyewe. Na nimeziweka kwa ajili hiyo hiyo, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza ku DM, hujaona DM yake ukaona kama una madharau. Akaenda kwenye email ukachelewa kukutana na email ukaona kama una madharau. Kwa mimi kwenye Instagram yangu pale nimeweka namba zangu za simu. Kwa hiyo ukizitwanga pale masaa 24.
Pamoja sana.
Asante sana. Ayo, ayo, Master Moji ni Moko Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau ku comment, ku subscribe, utamia hiyo notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza.
Bana, mengi sana tumepiga story na Moko. Najua umeenjoy pia kuitazama Kaskazini Mix. Jamaa amefunguka mambo mengi sana. Much respect sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi na umeenjoy interview yetu ambayo tumefanya na producer Moko, au sio? Kila siku tunakuambia kwamba don't go nowhere, tulia hapo hapo kwa sababu Kaskazini Mix tuko na mambo mengi sana kuweza kukupatia wewe mtazamaji ambaye tayari umeshaweza kuingia YouTube na kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini kwa mwanafamilia wetu mwingine ambaye unatembelea social network zetu kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama kuna mwanao pia ambaye hajafanya hivyo, hebu msanue, mwambie kama anapitwa na mambo mengi sana. Bongo Dar es Salaam, hapa ndio sehemu ambako sisi tumetia nanga na stori zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, au vipi? Triple D President babake na Clary kama kawis, nimemaliza ya kwangu, alafu wewe hujamaliza kwako hapo chini. Subscribe pamoja na kuturn on notification wa kwanza kupata story zote ambazo zinapanda hapa. Teach.